Upende usipende, kama wewe ni mwanadamu ama kama wewe ni mwanaume, lazima ufanye kazi ndio ukule, lazima ufanye kazi ndio usomeshe watoto wako, lazima ufanye kazi ndio hata familia yako ikae stable. Maana saa hii si ile enzi ambayo Mungu alikuwa anaambia tu Adam ndio hiyo matunda kula. No, this is the time for you now to work. Na usipofanya kazi utakufa maskini. Unasikia Proverbs imetuambia aje? Imetuambia aje? Ningependa tena tusome. Imesema aje verse 4? Inasema atendaye mambo kwa mkono mlegevu. Sasa hiyo ni uvivu. Mkono mlini mlegevu. Mkono mlegevu ni ile mkono yenye haiwezi fanya kitu ngumu. Yaani ni unajua kuna watoto wamelelewa kama mimi nakumbuka kwa mfano mama yangu alinilea na ile maisha ya maisha yani ya kujua kila hali. Praise God. Unaweza toka nje ufanye anything. Yaani alikuwa ananitayarisha kwa hii life yenye ninaishi saa hii. Praise God. Lakini kuna ukienda nilikuwa naona wengine wanalelewa yani kama mayai. Praise God. Analelewa kama nini? Kama mayai. Hata kufua nguo yake peke yake hawezi fanya nini? Fua. Bwana Yesu asifiwe. Yani wako na maid. Sasa maid ya ndio sikatai, inafika time Mungu akikubariki huwezi kataa baraka, utakubaliana na hiyo baraka, lakini kuna vitu zingine utakubali hata kama umeandika mfanyakazi kwako, utakubali afanye kila kitu. Lazima utrain watoto wako ama utrain familia yako, kuwatayarisha kwa maisha ya baadaye, maana sio kila siku utakuwa nao. Kuna siku maybe utafikiri utakaa nao miaka yao yote, Mungu naye afike mahali akwambie sasa this is the time for you. Time yangu ya kukaa duniani imefanya nini? Imeisha. Na kama huko umetrain watoto wako ama kizazi chako vizuri, hapo ndipo utakuta sasa watoto wataanza kuhangaika, maana huko umewatrain, hawezi fanya kazi ngumu. Na hii ni vitu ambazo zinaendelea kwa maisha. Hii ndio vitu ambazo tunaona zikiendelea. So hiyo ni kitu tulitrainiwa. Unatrainiwa kufua, unatrainiwa kupiga, yani kazi ngumu ngumu unafanya ukiwa trained, yani kumbe unatayarishwa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio hata siku moja ukitoka uende huko nje, ukose time ya kukutana na ukishamalizana na shule nimetoka unaenda kutafuta kazi, kui kazi ngumu wewe kupata kazi, maana kila kazi iko kwa mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Sio unasikia verse inatuambia aje? Afanyaye kazi kwa mikono milegevu hawezi kutajirika. Wacheni niwaambie siri ya kutajirika tu ni kufanya kazi. Work smart, work smart. Unaweza work, ndiyo mkono yako bado inaweza kuwa iko na nguvu, but una ile akili sharp, bado hutaikuwa tajiri. Unafaa unaomba Mungu anakupea wisdom ya kufanya kazi, na bado unakuwa na ile wisdom ya kufanya nini? Kushika vitu na kuwa vitu mtu chap chap. Praise God. Ni mtu mwenye alali opportunities. Kwa mfano mimi si ni mzazi saa hii. Niseme tu Mungu ati sasa nisipotoka tu nje nifanye kazi, familia yangu itakula. Sitaanza kuja kuwasumbua hapa, wewe leo ninalala njaa, leo sijui nitafanya nini. Na mimi si kiwete, mimi sina, si ati sina macho zote, mimi niko na kila kitu yenye Mungu aliniumba nayo, lakini juu sasa kuna wengine wana take that advantage, hawezi toka nje kufanya kazi. Na hii vitu imeshika vijana wengi wa Kristo. Vijana wengi wa Kristo wengi wanapenda kuchagua kazi. Praise God. Hapo ndo utawapata wengine hawezi fanya mjengo. Yeye ati anataka tu kazi ya kuandikwa, ati amesoma. Unakutana na mtu amevaa vizuri kabisa, ako na ako hata na ako na amevaa, amejipulizia marashi, ananuka vizuri kabisa, lakini ukimwomba hata 10 bob bwana, na anaanza kudharau mpaka kazi yenyewe unafanya.
Yeye anaona uko kazi, lakini anadharau hiyo kazi, na yeye mwenyewe hana kazi na hana pesa na anadharau. Sasa unakuta hiyo roho ya ignorance inakufanya utaishi hiyo level miaka yako yote. Wengine watasonga wakiendelea kimaisha, wewe juu wewe mikono yako ni milegevu, huwezi fanya kazi. Ukiambiwa tunaenda kupandisha mawe ya nine kwa ghorofa juu, unasema hiyo sio mimi, sifanyangi kazi kama hiyo. Wacha nikwambie, Biblia inasema ya kwamba Mungu atabariki kazi ya mikono yako, na haijalishi ni kazi gani unafanya, bora ni kazi ambayo Mungu anaweza kutuma mahali kufanya kazi, kumbe anataka akuangalie kwanza wewe ni mtu mwaminifu, uko mwaminifu kwa hiyo kazi. Ukishakuwa mwaminifu kwa hiyo kazi, Mungu atakutoa hapo na akupee kazi yenye unataka. Lakini huwezi toka tu from square zero, wewe unataka kutoka from zero kuwe hero. No, Mungu anakutoa kwa hiki kiwango, anakupeleka kiwango kingine, anakutoa kwa hicho kiwango, anakupeleka kingine, mpaka unakuja kuwa mtu wa maana. Unajua huyu president wetu mwenye tunaona hapa, hata kama watu wengine saa ingine hawampendi, lakini saa ingine kama hiyo historia yake inakuanga ya ukweli yenyewe, hata yeye Mungu alimtenge, yani amekuwa mtu wa kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma historia yake alikuwa mtu tu hivi hivi, akakuja akaanza kuwa muuzaji wa kuku, akaanza kufuga kuku, akakufugia kuku kidogo, ndio hiyo kwa mambo na politics, ndio hiyo sasa yeye ni president. Unaona penye Mungu alimtoa kutoka zero to hero. Lakini wewe unataka kuwa hero na hujakuwa zero. Yaani wewe unataka God akutoe tu hii step akurukishe mara moja. No, God anaenda step by step. So hata kama umesoma, na ndio nilikuwa nawaambia siku nyingine, kama wewe umemaliza form 4 na unaona kuna short courses, jaribu kutrain courses mingi mingi zikuwe kwa mkono. Saa hii mambo ni mingi, una train, unaenda una train computer kidogo, ukishamaliza, maana hizo short courses haziendi muda mrefu, unatoka kwa hiyo unaenda kwa ingine, yaani unakuwa mikono yako inaweza ukienda kutafuta hii kazi uone hujafaulu hiyo, unakutana na ingine yenye akili yako inaijua, unaipata, unaichapa. Lakini usiseme tu mimi niko sawa, mimi nimesomea hiyo maisha hii, maisha ya saa hii na future ambayo inakuja hapa mbele, usipojipanga utapangwa. Unajua time yenye mimi nilikuwa mdogo, ulikuwa ukifika form 4 wewe ni mtu wa maana, sikudanganyi. Praise God. Ulikuwa ukimaliza form 4 unaweza andikwa kwa kampuni kubwa kubwa, unaweza andikwa Kenya Power. Na hiyo time Kenya Power ilikuwa na hiyo ndo kampuni ilikuwa inaogopwa. Yaani ukisikia tu mtu anafanya kwa power, unajua mtu ako na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Alafu kuna kampuni nyingine ilikuwa inaitwa Telecom. Telecom ya Posta. Ukisikia mtu anasema ati ninafanya kwa Telecom, hao sasa ni watu wako high class. Praise God. Na hao si watu walikuwa wamesoma. Hiyo time ilikuwa ni ile enzi ya Moi, yani unakuta mtu Moi alikuwa anatoa watu class 8 anawaweka kazi, class form 4 anawaweka. Saa hii wacheni niwaambie, saa hii hata ukiwa na hiyo certificate ya form 4 haiwezi kufanyia kitu. Hiyo bado. Hiyo sasa ndio umeanza. So lazima ukuwe very sharp, akili yako ikuwe sharp. Akili yako ikiwe sharp, usilale kufa, yaani usiwe mtu wa kulalia opportunities. Opportunity ikitokea una make sure umeifaitia na umeenda hapo. Hata kama watu wataongea, wacha waongee, lakini unajua maisha yako ndio unafaitia. Bwana Yesu asifiwe. Maana Biblia imetuambia hapa tu ya kwamba ukiwa mlegevu mikono yako mtu si ati ni nini, huyu ni Mungu anaongea hapa. Praise God. Atendayo mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Bidii, kuwa na bidii, kuwa msee uko na bidii. Umemaliza shule unasikia kuna mahali watu wanachimba mitaro ya foundation. Usianze si ni pesa. Ukishalipwa hiyo pesa itajua ni mitaro ulikuwa unachimba. Bwana Yesu asifiwe.
Hiyo ile pesa yenye tajiri ako nayo kwa gari anaendesha, na wewe mwenye umechimba mtaro ni the same same pesa tu. Kama ni thao moja, yeye tena ako tu. Unajua hakuna pesa kubwa na Kenya kama thao moja. Thao moja ndio pesa kubwa. Praise God. Hiyo ndio pesa kubwa. Mathao mingi ndio zinatengeneza nini? Milioni 1. Hakujaitokea 1 million, noti ya 1 million Kenya, ama kunayo?
Mm.
Hata noti ambayo ni kubwa Kenya ni 1000. So wewe ukienda kwa mjengo ulipo 1000 na dozi afanye kazi mchana mzima alipo 1000, mnatoshana. Bwana Yesu asifiwe. Maana hiyo ndio noti kubwa Kenya. Sasa wewe ati wewe umekaa ati mjengo ni ya watu wajasoma. Nani amekudanganya? Praise God.
Amen.
Ati wewe weze, kama we ni demu weze enda kujifunza salonist. Ati ukiona msee, wacha nikwambie, Mungu, nimewaambia Mungu anatoanga watu from nothing to someone, from zero to hero. God anakupitisha levels, levels ndo akufikishe hapa, na anakupitisha hizi levels ndo aone wewe ni uko patient, wewe ni mtu unakuanga patient, wewe ni mtu mwenye unaweza handle watu 10. Kwa hiyo mjengo maybe foreman ataona wewe ni mtu mwaminifu, akwambia sasa wewe nataka ni kama siko wewe ni angaliliange kazi kama inaendelea vizuri vizuri. Hapo si unaona ushapandishwa madaraka. Sasa kupitia hiyo kuangalia watu, utakuta God hata akikutoa hapo, ukienda uandikwe mahali ukuwe supervisor, utafanya hiyo kazi vizuri na watoto wako hawatawahi lala njaa. Vijana wa Kristo wengi, mimi ninajua, maana hata hiyo level nimeona watu wakianguka. Jamaa amevaa vizuri na anaishi kwa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ati ukimkuta huko nje amevaa, watu wanamuheshimu, lakini hana nyumba juu hapendi kazi. Ati mimi nangoja God's time is the best. Who told you God's time? God's time is now, is now. Yaani hii ndio masaa ya Mungu. Utangoja wewe uko na miaka 24 bado unasema God's time is the best. Next year ni 25 unagonga. Hiyo ingine ni 26. Hiyo ingine hivyo utafika, best yako itafika nini? Itafika ukiwa na 40 na hujajipanga kimaisha. Anything yenye unafanya, keep God first for everything. Praise God. Keep God first. Hata kama ni kuuza miwa, hata kama ni kutembeza watermelon. Praise God. Kupitia hiyo watermelon God atakublessia hapo. Atakupea connections. Atakuconnect na mtu mwenye atabadilisha maisha yako. Unaweza enda kuuzia mtu hiyo watermelon, ukute kumbe unauzia governor. Praise God. Na hapo hapo akwambia hata kuanzia leo sasa sitaki uze hii watermelon, kuja kwa ofisi yangu nifanyie kazi. Sasa wewe ukiona watu wanafanya kazi unaanza kuwadharau. Kazi yoyote inaingisha pesa, usiwahi dharau huyo mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maana wewe hujui ni nini anapata hapo. Mimi ninaweza kuwa nafanya kazi wewe unaona sio mzuri, but jioni kwangu kuna kitunguu inakarangwa. Familia yangu inalala ikicheka ikifurahia, na wewe kwako hata unalala njaa na unanichekelea. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unangoja uandikwe, na siku hizi ndio nikawaambia saa hii usiwahi ngoja uandikwe.
So umejiandika.
Saa hii naongea kwa wale watu bado wako sasa ndio wanaenda kumaliza shule. Soma hiyo ukiwa unajua nini unataka kwa maisha. Saa hii ukingoja uandikwe. Sisi tumesoma, sisi tuko na hizi certificate, tuko na diploma, lakini hatujai andikwa. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka unakuta sasa kitu yenye tunafanya sio kitu yenye tulisomea. So tumetafuta hiyo kazi tukainua mkono tukasema God, sasa hii talanta na ile kazi nyingine yenye tunafanya ndio zinatulisha. So wewe hatuna saa ile kitu yenye unaenda kusoma ni kuwa na wisdom, kujua venye utahandle, yani kujua msharp, hiyo ndio inakusaidia. Lakini kitu yenye utafanya, yani kama God amepanga Utabarikiwa kwa masomo ni sawa, lakini usitegemee hapo. Tegemea soma, ukuwe na knowledge mingi. Unajua, unaona huyu akiwa amesoma na huyu hajasoma, nikisimamisha huyu aanze kuongea nitajua huyu amesoma, na nikisimamisha huyu aanze kuongea nitajua huyu hajasoma. Maana watu wenye wamesoma utajua huyu amesoma. Yaani kusoma itakuconnect na watu wengi. Praise God. Kuna kibali inaweka kwa maisha yako. Yaani inafanya kuna milango utaweza fanya nini ingia kubwa kubwa. Lakini huyu mwenye hajasoma kuna penye hawezi fika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna penye milango hawezi ingia. So hiyo connections tu ndio unataka kwa masomo, lakini usitarajie ati hata ukienda usomee kitu fulani usiweke roho yako yote ni hiyo utapata. Soma, pata hiyo knowledge ikusaidie kufanya kitu yenye unapenda kwa maisha. Na ndio kwa maana ninakuanga mwalimu mzuri wa vijana. Bwana Yesu asifiwe. Praise God.
Amen.
Maana mimi ni preacher wa vijana, ndio napenda kuongelesha vijana sometimes. Mtu asipotelee kwa mambo mengi. Kazi iko kwa mkono yako. Bwana Yesu asifiwe. Unaona hii mkono yako hii mkono tu mbili yenye God aliumba. Hii mkono inaweza kufanya hata ufike Amerika. Na uwe na akili hapa. Yaani usiwe Mkristo mpumbavu, Mkristo mjinga. Biblia inasema sisi Wakristo saa nyingine tunafananishwa na wapumbavu ama wajinga. Watoto wa dunia wanatushinda. Watoto wa dunia ni wale wajaokoka, maana wakiona opportunity wanaikimbilia. Lakini sisi watu wa Kristo tunangoja, tukisema tunangojanga Mungu, na Mungu maybe ameshuka saa hii na wewe unafikiri Mungu atashuka from heaven na kushukia hapo muone huyu ndio Mungu? Mungu atashuka from heaven umuone direct, lakini God anaweza tuma kitu hapo, opportunity itokee, usipoikimbilia uichukue, mtu mwingine akichukua, wewe unabaki ukiwa umehang. Ndio last week tulikuwa tunajifunza kuhusu satanic delay. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise God. Satanic delay, saa ingine God ataachilia baraka, lakini usipoikimbilia mwingine akimbilie. Sasa nani atakuwa na makosa? Sio utakuwa tu na hiyo delay yako inakuchelewesha hapo, miaka zinaenda, miaka zinakwisha, umebaki the same level, the same issue inakusumbua. Kitu yenye opportunity, mtu anakuja na kuambia kuna gorofa inaanza huko Nairobi na wamenituma nitafute watu watatu, na hii gorofa itaenda miaka 3. Na kwa hii gorofa mtu wa mkono analipwa shilingi 800 na kuna pahali pa kukaa, wetu ni kukazi unaenda kufaa, lakini unasema ai, mjengo mimi niende nifanye mjengo. Wewe umesahau hapa Nakuru unakaa tu na hakuna kitu unafanya. Lakini kuna opportunity imetokea mahali, wamekwambia uende uichape, mjengo inaanza na wewe utaisimamishwa na unaenda kulipwa, mtu wa mkono unaenda kulipwa pesa ngapi? 800 kila siku. Unasema wewe uendi, kazi ya mjengo ni ya watu wajaokoka. So huyu jamaa juu ni mtu hajaokoka, yeye anaenda anafanya mwisho kesho yenyewe anakuwa fundi. Praise God.
Amen.
Anakuwa fundi wa mjengo. Sasa alipwi 800, analipwa double, analipwa 1600 ama karibu 2000, na wewe bado uko tu kwa ile mshahara yako ya shilingi 200. Bwana Yesu asifiwe. Situchanuke, situkue tu wajanja. Unajua saa ingine God akiwacha, yani ujanja, ukiwa mjanja si ule ujanja ya ukora, ujanja ya kufanya kuwe mtu wa maana kwa dunia. Bwana Yesu asifiwe. So hata ukiangalia watu wako na magari huku nje wengi sana ni watu wenye wajaokoka. Siwahi jiulize kwa nini. Kwa nini sisi watu wenye tumeokoka bado tunatembea kwa miguu? Na Biblia inasema sisi kwetu ndio kuna watu wafalme, yani watu wenye baba yetu ni mfalme. Na yeye juu ni mfalme, yeye ni tajiri.
Na kwake juu yeye ni tajiri, sisi watoto wake tunafaa kurithi utajiri, si ndivyo Biblia inasema? Sasa kwa nini?